Tunakaa chini sisi wenyewe na kujilaumu sisi wenyewe, ni makosa yetu sisi wenyewe ndiyo ambayo yametufikisha hapa tulipo, na jambo jema kabisa badala ya kutumia muda mwingi kuanza kujilaumu, badala yake ni kutumia huo muda na kujitathmini umekosea wapi msimu mzima, na hatimaye uweze kujirekebisha, maana muda haupo. Mwezi wa 8 ligi inarejea na huu ni mwezi wa 5 mwishoni, maana yake ni kwamba tuna takriban miezi miwili pekee kurejea tena katika mikiki mikiki ya ligi kuu. Kwa hiyo mechi ya leo tunafurahi na tunawashukuru wale wote ambao wamekuja uwanjani, wamejitokeza, ambao hawakuikatia tamaa timu yao, na wale wote ambao wameipigania Simba tangu kuanza kwa msimu mwezi wa 8 mwaka jana, wakati tunafungua msimu kuanzia kwenye Simba Day kuja kwenye mashindano yote, kuja kwenye mechi zote, wamekuwa nasi bega kwa bega. Kusema kweli, tunawapongeza kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Wao kama mashabiki wamefanya kazi yao kwa 100%, wametimiza wajibu wao kuja viwanjani kwa asilimia kubwa, lakini bahati mbaya ya timu imeshindwa kuwapa kile ambacho walikuwa wanakihitaji na kile ambacho wanastahili. Lakini lazima tukubali, asiyekubali kushindwa si mshindani, na ushindani huwa uko hivyo. Kuna wakati utapata, kuna wakati utakosa. Kwa hiyo wakati huu Simba tumekosa, cha kufanya ni kuangalia kwa nini tumekosa, turekebishe pale ambapo tumekosea, tuanze kujipanga kwa ajili ya msimu ujao. Na nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wameipambania Simba hadi kufika hapa, na niwape pole wale wote ambao hivi sasa wanapitia maumivu makali katika nafsi zao baada ya Simba kushindwa kutimiza malengo. Kwa sasa tulikuwa tunahitaji walau kumaliza nafasi ya pili ili twende tukashiriki ligi ya mabingwa msimu ujao, na vile vile imekosekana. Wanasema kufa kwa nyani miti yote uteleza, na hicho ndicho ambacho mnyama kimemkuta. Miti yote imeteleza, mnyama ameanguka chini. Lakini kuanguka chini ni jambo moja, kubaki chini linabaki kuwa ni jambo jingine ambalo ni uzembe zaidi. Kwa sasa tunapambana kuhakikisha ni kwa namna gani tunatoka chini tunasogea juu. Inawezekana ikawa kuna disappointment kubwa kwa mashabiki ya kwamba tumekosa hata nafasi ya pili, lakini kila kitu kina sababu yake. Tumeangukia kombe la shirikisho, of which tunao nafasi ya kwenda kufanya vizuri katika kombe hilo. Ziko timu Afrika hii zina heshima kubwa kwa sababu tu ya kuchukua na kutawala soka la Afrika. Kwa hiyo ni nafasi yetu Simba Sports Club kwenda kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho. Tunaposema kombe la shirikisho sio hadhi yetu, basi twende tukafanye vizuri kwenye kombe hilo la shirikisho. Na mimi nikiona Simba yangu, nikiona Simba yetu, naiona ikifanya vizuri kwenye kombe la shirikisho. Kwa sasa badala ya kujilaumu na kusononeka, ni waombe wana Simba tutumie nguvu zote kuhakikisha kwamba tunaitengeneza Simba imara, tunaitengeneza Simba bora, ili msimu ujao tukafanye vizuri kwenye kombe la shirikisho. Itakuwa ni aibu kubwa zaidi hilo kombe la shirikisho ambalo tunaliona ni kombe dogo, nalo tukashindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo wana Simba tuumie, lakini tupige moyo konde, twende tukapambane kwenye kombe la shirikisho, twende tukatengeneze Simba yetu, turejee kufanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali ikiwemo mashindano ya ndani.
Kwa niaba ya uongozi, mipango gani ambayo sasa pengine imeshaanza kufanyia kazi au mipango ambayo tayari ipo mbele yetu pengine imeshaanza kufanyia kazi kuelekea kwenye msimu ujao?
Kwanza tunaangalia kuboresha zaidi kikosi chetu. Hilo ndio eneo kubwa zaidi ambalo tunatakiwa kulifanyia kazi tena kwa haraka. Na napozungumza nawe hivi sasa tayari skauti wamesha pin baadhi ya wachezaji na mazungumzo yameshaanza. Kwa hiyo tuna muda kidogo wa kupumzika hapa, na baada hapo tutaanza kueleza mipango ya wachezaji ambao kwa maana ya utambulisho wa wachezaji ambao tunawasajili sanjari na wale ambao tunapiana nao mkono wa kwaheri. Na katika eneo ambalo tunakwenda kulifanyia kazi kwa ukamilifu wa hali ya juu ni eneo hili la usajili. Tunataka wachezaji ambao tutawasajili kwa ajili ya msimu ujao wawe ni wachezaji ambao wana kiu ya mafanikio, wana nguvu ya kupambana, wana shauku ya kupambana. Yaani mchezaji ambaye yuko positive kwenye kila eneo ndio wachezaji ambao Tunahangaika nao sokoni hivi sasa. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba kwa sasa wawe watulivu, watulie, watuachie viongozi tufanye kazi yetu. Pressure ni kubwa sana mitandaoni, hasa ukimaliza ligi ukiwa kwenye nafasi kama hizi utasikia mengi, watahusishwa wachezaji wengi, lakini niwaombe wawe watulivu. Taarifa rasmi ya klabu watazipata kwenye vyanzo rasmi vya klabu. Anayekuja Simba Sports Club watamuona, anayeondoka Simba Sports watamuona, ila wawe watulivu. Miluzi inakuwa ni mingi, milio inakuwa ni mingi, timu ikishafanya vibaya hivi kila mtu ndo wakati wake wa kuitupia lawama, kuwatupia wachezaji, huyu mzuri, yule mzuri, yule mzuri, yule mzuri. Sasa tuepukane na hizo pressure na tusiwape pressure wa viongozi wetu, tuwaache wafanye maamuzi yaliyokuwa sahihi, maamuzi yaliyokuwa bora kwa ajili ya maslahi ya Simba yetu.